Kwanza Simba ni nzuri na niwe muwazi, yajayo yanafurahisha. Nadhani nilizungumza nikasema miongoni mwa sajili bora zilizofanywa msimu huu, vilabu vyote vitatu vikubwa vimefanya sajili bora sana. Swali la msingi ni kuangalia Dumbia atakuwa AI halisi ama atakuwa kama Dumbia wengine. Unajua huyu ni Dumbia watatu anakuja katika nchi ya Tanzania. Tunangojea huyu kama atafanya jambo lingine. Kukosa goli bado mimi siwezi nikamhukumu sana, ila kuna movement ambazo anazifanya kama mchezaji, unaona kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye ana kitu anachokifanya. Lakini pia kuna positioning yake ilikuwa superb sana. Pressing yake, anaposhuka kuchukua mali, anacheza. Yaani kuna vitu vingi ambavyo unajua tofauti ya mimi na wachambuzi wengi uchwara ambao wako huko mtaani, wao wanatafuta namna gani watapata mkate kutoka kwa mabosi wao. Mimi silipwi, ninazungumza uhalisia na vile ambavyo mpira unataka. Umeona? Ukimwangalia Dumbia anaweza akawa amekosa goli, ila kwangu mimi ilifaa kuwa penalty kwa sababu kipa hakucheza mpira, alicheza mwili wa Dumbia. Kwa technically kwanza ile ni penalty. Lakini tuweke hiyo pembeni kwa sababu ni pre-season, tuangalie namna ambavyo mambo yanaenda, lakini it was one of the best na ni mchezaji bora kabisa. Na ninawaambia kitu kimoja, Simba hii yenye kiungo Kagoma na Ajaba pale katikati, mbavu unampa Lubase Gay, mbavu unampa anaitwa nani huyu Keletso, alafu pale juu unamweka Osumeni mwenyewe sawa sawa. Namba 10 hapa anamweka mtu kama Clatous Chota Chama, Innocent Luemba, wanakaa vizuri tu hapo, wanakupa unachokitaka. Wana kikosi kipana afu kikosi bora na superb sana. Lakini wasiwasi wangu mimi ni pale ambapo ninasema siku zote bado Simba wanakosa unit, wanakosa umoja kwa sababu kuna matabaka, yani kuna kundi la huyu, ndio maana utasikia waandishi wa habari fulani wanamsifia mzabuni huyu, waandishi wa habari fulani wanamsifia mtu huyu, kuna wengine wanamsifia, yani kuna makundi makundi ambayo hayana tija. Kwa nini nasema hayana tija? Hayo ndio yanapelekea hata Simba kuto kufanya vizuri. Na nikuhakikishie Simba hii ikiwa na ile kauli yao moja ya nguvu moja, msimu huu tunapata msimu ulio bora sana. Msimu ulio bora sana. Kwa nini nakwambia msimu ulio bora sana? Angalia sajili zilizofanya. Kitu pekee ambacho Simba wamenichosha na kunichosha, na kama walikuwa wametoa nauli kwa ajili ya mchezaji kwenda Kigali, wampe Kopa nauli aondoke, aende akapumzike.
Kopa.
Yes.
Kwa nini?
Hakuna mchezaji pale. Hakuna mchezaji. Kama kuna mtu alikuwa amelenga 10%, atumie waandishi vizuri, ila kuna watu waandishi wenye ueledi kama sisi hatuwezi kufanya hiyo kazi. Kwa Kopa hakuna mchezaji. Ila mtu kama Dumbia ninatamani kuendelea kumuona kwa sababu unajua kwa striker unaangalia vitu vingi. Moja, unaangalia positioning, mbili unaangalia movement zake, anavyocheza na wachezaji wengine kwa maana ya kujiposition na anavyokimbia na mikimbio yake. Sitamdai, nataka niendelee kumwangalia zaidi na zaidi na zaidi. Anaweza akatupa kitu. Asipotupa kitu, Suleiman Mwalimu si bado mazungumzo yanaendelea na Wydad, na anaweza akakaa pale, na bado Mwalimu ana nafasi kubwa ya kucheza na force number 9 pia kama alivyofanya msimu uliopita. Kwa hiyo kwangu mimi Simba na kikosi bora sana msimu huu, na kwa bahati nzuri hajauza bado wachezaji waliopita, ila hii Simba wanaoifanya, wazawa wote waliopo katika klabu ya Simba wanayo nafasi ya kujifunza kwa hawa wachezaji ambao wamekuja. Sitegemei kumuona Kevin Nashon akicheza faulo za ajabu ajabu tena. Sitegemei kumuona Kagoma akiwa bado hajamachua ama hajakomaa, kapita kwenye makocha wengi, walimu wamemfundisha, amecheza na wachezaji ambao ni high profile. Kwa hiyo unategemea kupata vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi nategemea makubwa sana kwa wazao ambao katika klabu ya Simba, Yanga pamoja na Azam, kwa sababu wamepewa platform, ni wao wenyewe kwenda kujifunza. Kwa hiyo kwangu mimi Simba wamefanya usajili superb. Kuna mtu mmoja akaniambia, mchambuzi, mbona kama unaongea kinafiki? Niwahakikishie Simba wakiwa na utulivu mzuri, wakawa na umoja, ile nguvu moja ikawepo kweli, watakuwa na timu bora sana msimu huu.
Msimu uliopita Ino Loemba alipiga picha na Jayrutty, ikatembea sana kipindi cha usajili. Safari hii Dumbia, Keletso wameenda kukutana na mzabuni Mo Dewji.
Wachezaji wote, wachezaji wote.
Haijazungumzwa chochote kwamba huyu ni mchezaji wa Mo, huyu ni mchezaji wa Jayrutty.
Ndo kile nilichokuwa nakwambia, tatizo linatokea hapo. Na unajua tunaelekea kwenye uchaguzi, eh? Sasa kuna namna pia siasa zinaingizwa humo ndani, Kuna watu wanatengenezewa mazingira ya kukaa katika position fulani na vitu kama hivyo. Sasa katika hiyo njia wanayoipitia hiyo, hapo ndipo wanapokwenda kuiharibu Simba Sport. Chukua hii ninayokuambia, hifadhi hizi clip, utakuja kunikumbuka siku moja. Wachezaji wa Simba msimu huu ni wazuri na wana mwalimu mzuri sana. Siasa zao zile zile huyu na huyu na mimi na yule na huyu zikiondolewa, Simba inakwenda kuwa na timu bora sana ambayo itakuwa bora ndani na nje na itatishia pia ndani na nje. Lakini narudia tena, yule aliyemleta Kopa amrudishe alipomtoa.
Kopa sio mtu.
Kaka, wakina Kopa wanapatikana wengi hapo Tandale.
Eh?
Au wakina Kopa Tandale hapo kwa Mbiku, ukija huku Mbezi Beach huku, ukienda kule beach kuna kiwanja kimoja Mbezi Beach pale Afrikana, kuna Wamasai wanacheza mpira mpaka saa 8 usiku. Wakina Kopa wapo wengi tu.
Sajili za ndani Simba kuna Kelvin Nashon, lakini pia kuna nani yule ametoka na Nathaniel Chilambo.
Kevin Nashon, Nathaniel Chilambo. Chilambo bado natamani kuona zaidi.
Umewatazamaje?
Niamini mimi, yani miongoni mwa usajili ambao Simba wameufanya ambao mimi pia ni mmoja wa watu ambao natamani kuona Simba wameona nini, ni hicho. Ni hicho. Kwa hiyo natamani kuona, ila kwa Chilambo bado kuna kitu cha ziada. Hata Kevin Nashon bado kuna kitu cha ziada natakiwa nikione.
Kuna uwezekano pengine huenda akakaa msimu mmoja akaja akatolewa kwa mkopo.
Haitanishangaza pia. Haitanishangaza pia. Kwa nafikiri Simba wanao timu bora wanaweza kufanya vile, lakini kwangu mimi wazawa wanatakiwa kutumika inavyotakiwa waweze kupata nafasi ili mambo mengine yaweze kuendelea. Ngoja nimpigie mchungaji kwanza.
Chilambo tumpe muda.
Unajua kwa ubora ambao Kapombe ameonyesha katika klabu ya Simba na vitu ambavyo Duchu amevifanya baada ya kupewa muda, Nathaniel Chilambo anatakiwa kufanya vitu vingi sana vikubwa. Sio kwamba ni profile ndogo, lakini bado huwezi ukafanya comparison na mtu kama Kapombe ambaye ameprove odds zote na ni one of the best left back kwenye mpira wetu, Ni right back kwenye mpira wetu. Kwa hiyo unakuta kwamba hata national team ni call up ambayo iko in and out misimu yote, na ni mchezaji ambaye ana kila kitu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo Chilambo amepelekwa sehemu ambayo ana changamoto, na sio changamoto kwa Kapombe, ni changamoto kwa Chilambo. Kwa sababu uhakika wa Kapombe kuanza ni 100% akiwa fiti. Kwa hiyo Chilambo anatakiwa apambane kuchukua ile namba kule. Kwa bado wachezaji wote ambao Simba amewasajili msimu huu kwa mechi ya kwanza bado tunahitaji kuwapa muda, tusiwahukumu haraka. Mimi natamani kuendelea kuwaona zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, nione ni kitu gani ambacho kitafanyika. Lakini niamini mimi, huyu ambaye wanambeza Dumbia msimu huu anaweza akafanya kitu na Simba wakapata dawa ile tatizo ambalo wamehangaika nalo kwa muda mrefu, na wanaweza wakaachana na Suleiman Mwalimu kwa maana ya kuepusha hizo commotion ambazo zipo ili kuendelea kubaki na kile ambacho wanacho wao mkononi.
Kwa hiyo Dumbia ni moja kwa moja anatosha.
Yeah. Yeah, of course, yani ninachelewa kusema ndio ama hapana kwa sababu natamani kuendelea kumuona zaidi na zaidi. Kwa ndani ya hii mechi moja siwezi nikamhukumu, ila mtu ambaye najua kabisa kwamba ni mtu. Yule Keletso ni mtu.
Kalesi.
Keletso ni mtu. Na nikwambie uhalisia, amevaa jezi namba 11. Rudi nyuma, kumbuka jezi namba 11 alikuwa anavaa nani? Luis Jose Miquissone. Afu ana kimo kama kile kile cha digidigi cha Luis Jose Miquissone. Kazi ipo msimu huu. Kazi msimu huu ipo.
Tunaiona wapi Simba kwenye michuano ya kimataifa?
Simba wanahitaji utulivu tu. Wanaweza kafika mpaka robo. Yeah, wakitulia vizuri wanaweza wakafika robo. Kama ambavyo nawaona Yanga wakifika mbali pia kimataifa msimu huu. Target ya rais ni robo, lakini Simba Yanga wakiwa na utulivu mzuri kimataifa wakifocus wanaweza wakafika mbali. Kwa sababu wana talanta zote. Angalia call up ambayo sign ambazo Yanga amezifanya. Ni international players ambao ni the best wametoka huko. Mpira wa kutengwa pale wewe unaamua tu unapiga Starboy Allan Okello ama Kangwa. Wote ni wapigaji wazuri. Au anapiga yule striker mwenyewe, kwa sababu yule striker wa Yanga anaitwa Tore.
Tore.
Sifa yake ya kwanza ni left footer na right footer. Kushoto anapiga kama kulia, kulia anapiga kama kushoto. Utachagua wewe yani. Kwa hiyo ni watu wahakikishe kwamba anapata malisho ya kutosha. Kwa hiyo kushoto kama kulia, kulia kama kushoto. Hewani anaenda. Ni mrefu, afu ana mwili. Kwa hiyo kazini kwa baadhi ya mastreka wa Yanga kuna kazi kubwa sana.
Kuna watu watasugua sana.
Lakini kuna watu watasugua sana.
Lakini angalia hizi mbavu za pembeni ambazo wameziweka. Alafu unakuja kumchukua mtu kama Starboy Allan Okello anacheza namba 10 halisia sasa. Sehemu ambayo analifesi goli. Sio kama unaona watu tunaokutajia. Alafu kuna namba 6 moja inasajiliwa muda si mrefu kutoka hapo kwenye kiwanda cha wachezaji Afrika, ambapo walienda kumchukua Pacome, walienda kumchukua Aziz Ki, walienda kumchukua nani huyu Yao Kouassi Atola Jeshi.
Nani huyo?
Kuna namba 6 moja anaenda kuokotwa pale.
Ivory Coast.
Namba 6 moja anakwenda kuokotwa pale. Amini ama maneno yangu ninayokuambia. Hiyo namba 6 itakuja kuonyesha utofauti kati ya namba 6 wa kuungaunga na namba 6 halisia. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kumpunguzia kazi kubwa mtu kama Duke Ogabuya. Yaani namba 6 ni ile namba 6 ambayo mkiwa mnashambulia inakuja kulinda. Mkiwa mnashambulia inaongezeka. Kwa hiyo yani ndani ya box la mpinzani Allan Okello anakuwa ndani ya box kama namba 9. Kwa hiyo anakuwa namba 9 yule ambaye anasimama pale. Alafu una mbavu ambao zimekaa pembeni. Alafu ile namba 6 inakuja kukaa hapa nyuma ya mstari wa D lako. Kama ambavyo alikuwa anacheza mzee wangu Khalid Aucho Tanka. Kwa amini kwamba msimu huu vilabu vimefanya usajili mkubwa mno na vina malengo ya kimataifa zaidi. Simba na Yanga hawana shida ya kwenye ligi yetu ya ndani huku, wanajua njia zote za kupita na hakuna timu ambayo inawasumbua.
Uchawi kimataifa.
Kimataifa ndo Simba na Yanga tunawadai, na msimu huu deni ni kubwa kwa sababu wametumia gharama kubwa. Hawa wachezaji wawili Yanga waliobakisha watakwenda kutumia zaidi ya bilioni 10. Hawa wachezaji wawili Yanga waliobakisha kuwasajili hawa wawili anakwenda kutumia sio chini ya bilioni 10.
Hapo kuna Gilimugisha.
Ni wewe umesema hawa wachezaji wawili hawa ambao Yanga amewabakisha kuwasajili. Kuna hiyo namba 6 moja hiyo, alafu kuna mashine nyingine ya kazi inakuja. Sio chini ya bilioni 10. Yanga anakwenda kwa hawa wawili ninaokuambia, hawa wawili sio chini ya bilioni 10.
Wachezaji wawili.
Sasa kama Simba Yanga,
Na wote wanatoka Ivory Coast.
mmoja anatoka Afrika Mashariki hapa hapa na kati, ila mmoja anatoka Ivory Coast. Na kuhakikishia hawezi kumchukua mchezaji wa bilioni 5, bilioni 6, bilioni 3, bilioni 4 akaja akawa ni mtu akuja kukaa bench kama wakina Kouma.
Akaja kuingia.
Abadani, asilani, haiwezekani.
Kwani nani huyu? Mbona ni mchezaji wa gharama alafu anakaa benchi?
Nani? Nani huyo?
Nani huyu wa Yanga huyu?
Ambao
Ambaye akifunga analipwa.
ambaye akifungwa alipo. Sasa hao si watu waliingia mkataba ambao una nani? Depo.
Depu.
Depo hajachukuliwa kwa pesa nyingi.
Kwani Depu si nani? Depu si mchezaji mzuri.
Ni mzuri, sijasema kwamba ni mbaya, lakini hakuwa tu na msimu mzuri.
Sio kama shida
Na inawezekana pia akaachwa.
kwa sababu ya mkataba.
Yeah, kuna mambo mengi hapo katikati ambayo yameingiliana. Lakini ninakuhakikishia kila kitu kinachokwenda kufanyika msimu huu kwa hivi vilabu vikubwa vitatu, focus yao ni kimataifa. Azam FC unaona wanashusha vyuma.
Azam wanashusha.
Vile vyuma wanavyoshusha Azam sio kwa ajili ya kukutana na Namungo. Vile vyuma focus yao ni kimataifa. Unajua Azam ni kama mtoto ambaye amelamba asali, alafu akaachiwa nyumba na mama yake akaambiwa usiingie huko ndani, alafu ufunguo akakabidhiwa. Na kuhakikishia mtoto atalamba sukari atajaza maji. Yeah.
Kwa hiyo Yanga, Azam wanaenda kufanya makubwa.
Yanga Azam na waona wakifanya makubwa. Mtu ambaye nina wasiwasi naye ni Singida Black Star.
Lakini amesajili wazungu.
Nitajie mzungu mmoja ambaye ametoka katika nchi yetu akafanya vizuri.
Singida amesajili wazungu.
Nitajie mzungu mmoja ambaye amekuja. Labda kwa sababu anacheza Singida sehemu ambayo hakuna bahari.
Kwani yule mzungu wa Simba lete mzungu.
Yupi? Mlete mzungu. Alifanya nini yule? Kaja karuka tu hapa, kaondoka zake huko alipoondoka. Kwa mimi ninachokijua Simba na Yanga na Azam wamefanya usajili ambao focus yao kubwa ni kimataifa.
Alitreni.
Sio hizi haya mashindano ya ndani haya.
Na tunaona mbali.
Na of course Simba, Yanga, Azam, yani kipimo changu cha kwanza kama wamefeli basi wafeli kuanzia robo na sio huku chini kwenye makundi.
Kuna majiant ambao hawatamani kukutana na timu za Tanzania kwenye kimataifa.
Wapo, wapo. Wapo. Niamini mimi wapo.
Kuna mtu akaniambia Mamelodi wanamuogopa Yanga.
Nakwambiaje? Unajua watu wengi wanachokosea wanaangalia Mamelodi ametumia kiasi gani cha fedha. Lakini kumbuka kuna mtu kama Manchester United akiwa na Sir Alex Ferguson alikuwa anaenda Amerika Kusini hapo na Costa mbili. Anakwenda kuja akina Chicharito, akina Macheda, sio akina Anderson, akina nani, anawajaza kwenye gari anarudi nao pale. Anawapika afu inatokea timu bora bora inakwenda compete na Real Madrid, inakwenda kwenye UEFA huko inachukua makombe, anarudi nyumbani anapumzika. Kwa mwisho wa siku kutumia fedha nyingi sio sababu ya wewe kuwa na timu bora. Japokuwa fedha ina impact katika kutengeneza timu bora.
Lakini pia ukiwa na jicho la kwenda chaka kuchaka, chimbo kwa chimbo, kwenda kutafuta wachezaji walio bora, unakwenda kupata wachezaji walio bora. Brother, nakwambia ukweli, wale wanaume Yanga aliyowasajili msimu huu watatu, aliotambulisha mara moja pap, wale wanaume watatu Yanga aliowatambulisha mara moja, Wale wanaume Yanga watatu waliotambulishwa mara moja.
Watakliki wote.
Unajua pale Simba
kuna Simba Watatu.
nisikilize. Nisikilize. Unajua Yanga ana akili sana, Engineer Hersi. Kila sehemu amechukua wachezaji wachache kwa maana ya wanaogombania namba. Kwa hiyo mwalimu anaweza akafanya rotation nzuri. Nitajie mawinga wa Simba wako zaidi ya 6. Libasse, Oura, Mpanzu.
Wote wanagombea nafasi. Hapo lazima mmoja mmoja aingie, wengine wakae nje.
Sasa kumbuka kuna watu ambao wanakwenda nyumbani kwao wanarudi. Sio kama unaelewa? Kuna watu huwa wanasafiri na kurudi. Sasa wale ambao wanasafiri na kurudi, wakirudi unasikia bwana Mpanzu hajielewi, mara afya yake yuko hivi, mara anaumwa hapa, mara mwenyewe tu hajielewi anaumwa nini, ila miguu haiendi.
Wanalogana.
Hiyo ni wewe umesema. Uzuri moja, hiyo ni wewe umesema. Kwa hiyo kuna kwenye benchi la ufundi la Simba kunatakiwa kutumike hekima kubwa sana. La sivyo kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza yakaendelea na timu ikawa mbovu kuliko timu zote. Yaani timu unaona nzuri kuliko timu zote, inaweza ikawa timu mbovu kuliko timu zote. Na huo ubovu unaweza kutengenezwa kwa mambo haya makubwa mawili, kama hakutakuwa na namna ya kufanya ku maintain hao wachezaji na kuonyesha kwamba wote ni bora, lakini pia viongozi wasipokuwa kitu kimoja, ikawa ni nguvu moja kweli kweli, hakuna namna watatoboa.
Na kwa usajili ambao hizi klabu ulizozitaja wameufanya, unaona ni klabu ipi ambayo ina nafasi kubwa ya kubeba ubingwa kutokana na sajili ambazo wamezifanya kwa msimu huu unaofuata sasa hivi?
Msimu huu kwa kumheshimu bingwa, nitaishi na kanuni na sauti ya Ghalib Said GSM, Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.